Siku ya Sabato iliyopita tulikuwa na 13 na leo tunakuwa na 24. Mbona zinadidimia? Haleluya. Aha, sasa hivi wame tayari kujiunga na kanisa la Mwenyezi Mungu, alafu na sisi tutaonyesha ukubali wetu na kuonyesha kwamba tunawapokea na kwamba tunawapenda. Unakusudia kwa neema ya Mungu kutekeleza mapenzi yake kwa kuendesha maisha yako kulingana na kanuni hizi? 12. Je, unalikubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamishwa majini na una shauku ya kubatizwa hivyo kama udhihirisho hadharani wa imani katika Kristo na msamaha wa dhambi zako? Mungu awabariki.
Mtu awaye kusema amebatizwa, yampasa kuchunguza sana, maana neno baptizo ni neno la lugha ya Kiyunani, maana yake kuzamisha kabisa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Biblia ikisema Yohana Mbatizaji alibatiza mtoni Yordani, maana ndipo penye maji mengi. Basi nendeni kote mkahubiri habari njema, habari ya wokovu tulopewa, na kila aminiye abatizwe, sema azamishwe ndani ya maji. Nendeni kote mkahubiri habari njema, habari ya wokovu tulopewa, na kila aminiye abatizwe, sema azamishwe ndani ya maji.
Neno linasema aaminiye abatizwe ndani ya
Kuonyesha na kudhihirisha jina lako lipewe sifa. Wana wako wakibatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Kama uko na kitu nitapresente, tunakusi uke hapa mbio mbio. Watoto maternelle mukie mbio mbio. Tulijifunza mambo mengi.
Mchungaji mwema.
Amen. Wazazi.
Pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Inapatikana Luka 15 verset 6. Ujumbe: Yesu anatupenda wewe nami. Amen. Tatu linasema mtoto Yesu amezaliwa. Amen. Kanisa la Bwana. Fungu la kukariri linasema Bwana nakupenda sana.
Kama mimi. Fungu la kukariri linasema, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Inapatikana ndani ya kitabu cha Luka 10:51. Ujumbe, tunapotii na kusaidia tunakuwa kama Yesu. Amen. Je m'appelle Jariel Jaka Batel Arshan. Verset 1. Nasema kama mtoto anajijulisha kwa njia matendo yake, kama ni safi na kama ni ya haki. Amen. Bwana. Tunamshukuru Mungu. Linasema tundu kwenye paa. Amen. Na wacheni wache. Amen. Fungu la kukariri linasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Amen.
Chronicles chapter 7 verse 14, it says, "If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and forgive their sins and heal our land." Amen.
De Dieu. Galates 5, 22. Car le fruit de l'esprit, c'est la paix, la fidélité, la patience. Que Dieu vous bénisse.
Verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Amen.
De Jean 14, verset 14. Ça nous dit ainsi: si vous me demandez quelque chose à mon nom, je vous le ferai. Et si vous m'aimez, gardez bien mes commandements. Amen.
Bonjour peuple de Dieu. Jean 14 et 15. Si vous m'aimez, gardez mes commandements.
Jean 14, 1. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Amen.
Bwana. Kwa majina naitwa Ihio Bos Asnachi, mimi nataka wasemea verse. Somo la kwanza linasema ghorofa la kwanza. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Matendo 10 verse 34 na 35. Inasema Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye. Nina swali. Je, umewahi kukutana na mtu alafu ukashindwa kuelewa maneno aliyozungumza?
Wazazi mjibu.
Hiyo ni sababu wanaongea lugha usiyojua. Hapo zamani watu walikuwa wakiongea lugha moja tu, lakini watu walipenda kubaki pamoja. Ijapokuwa Mungu alipenda watu wajae ulimwengu wote na wakajenga ghorofa la kwanza. Hapo Mungu aliwafanya watumie maneno tofauti, akageuza lugha yao moja na kuzifanya ziwe nyingi. Ujumbe, tunamtumikia Mungu tunapowasaidia watu ambao ni tofauti na sisi. Amen.
Somo la pili linasema mwendo mrefu sana. Fungu la kukariri inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Inapatikana katika kitabu cha Isaya 6:8. Ujumbe, nitamtii Mungu kila atakaponituma. Amen.
Linasema mwanga mkali. Fungu la kukariri linasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Inapatikana katika kitabu cha Wafilipi 4 verse 4. Inasema wageni wa mbinguni. Fungu la kukariri linasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Inapatikana katika kitabu cha Wafilipi 2:3. Ujumbe: Mungu anataka nizungumze kwa niaba ya wengine. Amen.
Na ndio tabia yake. Mimi kwa majina naitwa kwa jina la Iruma Sengiyumva Rodrigue, niko mwanafunzi wa 5e 6e. Mimi nataka sema somo la kwanza ambalo linasema kuwa kupeana zawadi kwa hali ya juu. Hapa tunataka kuangalia kwamba wanatuinvite kuma anniversaire, ma harusi mbalimbali, na wakati wanatuinvite kwa zile maharusi tunapana makado za mingi, tunapana matelevision, tunapana makuta za mingi, lakini kuko kado ya nguvu ya spesiale ambayo hakuna mtu, hakuna mwanadamu hapa kudunia ambaye anapaswa weza kuipana, na mwenyewe anapaswa weza kuipana na mwasha itutolea ni Mungu. Na Mungu ile kado yenye alitutoleaka ni alitutumiaka mwana wake wa pekee ili aje atufilie kupitia dhambi zetu, kama vile tunaona katika kitabu cha Yohana 3:16 ambayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu wote hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminiaye asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen.
Kazi ya Bwana.
Tena wa baba mwende, ana wa baba mwende, msukume kazi ya Bwana.
Wa baba mwende,
Exercice kadogo mbele tuanze. Attention. Wamama katika Kristo. Asante sana wamama, Mungu awabariki na mwende mbali. Tunataka ona sasa bale wenye wanatusimamia. Baba, attention. Wababa katika Kristo. Asante, asante wa baba. Lakini naonekana kati yetu kuna wababa ambao hawakusimama. Wababa, mbona ni siku yetu? Si mtusaidie tu. Attention wa baba. Wababa katika Kristo. Asante sana wababa, mwende mbali na Mungu aendelee kuwabariki.
Unapitia magumu, umekosa msaada, bahari na milima vimesonga, huoni njia. Ukumbuke yupo Mungu alitenda tangu zama, ni Waisraeli walipokata tamaa, yeye akafanya njia.
Akikubeba mgongoni, hautachoka tena. Si kiu wala njaa utapata ukiwa nawe, na mashaka yako yote yatageuka raha. Mtwike yote uonayo ni magumu, mwache afanye njia.
Ninapenda nitoe shukrani kubwa kwa kazi ambayo imetendeka kwa ujasiri na kwa ufanisi.
Mungu asifiwe milele. Ni muda wenu wa mama, mwatolee mazawadi. Mungu awabariki. Nipate nafasi ya kushukuru wazee. Aha, ile ndio wanaita mkifaransa maakolade. Aha. Zile ni akolade kabisa za shukurani. Asante. Sijui eti hadi mfikishe mbinguni. Chukua hiyo.
Ewe moyo wangu, uziimbe sifa zilizokusana za matendo ya Bwana, maana atendayo yamezidi.